Nishukuru kwa mapokezi. Kwanza nishukuru kwa mama askofu ambaye ndio mwenyeji wangu na askofu wa jimbo tumekuwa nao na mpaka asubuhi wamenileta hapa, na nimeweza kukuta tena jeshi lingine, mama askofu makamu pamoja na mama mchungaji mwenyeji wa hapa na wake wa wachungaji na sisi jeshi lote zima. Ninashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Yesu aendelee kuwabarikia mno. Sisi tumebarikiwa, tuna watoto wanne, wa kiume watatu na msichana mmoja. Mungu alitupatia hao. Tulizaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tukawa. Lakini wewe ukipata neema, vuka, endelea mbele kabisa huko, ili tuijaze nchi. Si tuliambiwa tuijaze nchi? Sasa si tujaze nyumba. Lakini pia tuna wajukuu. Mtoto wetu wa mwisho amefunga miaka 32, ameingia mwaka wa 33. Huyo ndio kijana wetu wa mwisho na ameoa mwaka juzi 2020, yeye ndio alioa sasa. Kwa hiyo tulimaliza kuozesha na tulishamaliza. Tuko na wajukuu watatu na nusu. Baada ya miezi michache watakamilika, watakuwa wanne, Mungu akitujalia. Kwa hiyo nyumbani tulibakia wawili kama tulivyoanza maisha. Lakini bado Mungu mwema ameendelea kutulinda na ameendelea kutubarikia. Nafikiri mtu wetu wa kamera yeye anamfahamu Geoffrey, ni kijana wetu wa tatu na yeye yuko Kahama kwa kasi kama hii, na tutakuwa tunaelekea naye pia Kigoma. Nimebarikiwa kuwepo hapa na nimeshukuru, tumekaribishwa vizuri na wachungaji watumishi wa Mungu na wametupa kibali cha kuweza kuendelea na semina hii. Mimi nimesikia kuwapenda sana. Nimesikia furaha kuwepo hapa. Napenda sana kwenda vijijini. Na nimefanya kazi sana vijijini. Nimetembea mara nyingi masaa 4 mpaka 5. Maana nimeolewa na mchungaji ambaye ni mwinjilisti. Kwa hiyo kupanda milima nimepanda, tambalale nimetembea, milima na mabonde huwa havinitishi. Ninaweza kulala mahali popote, ninaweza kula chakula chochote. Kwa hiyo mimi na mume wangu Mungu alitupa neema hiyo. Tumeshalala kwenye madarasa ya shule za msingi, mahali ambapo kulikuwa tunaenda kuanza kazi, hakuna mtu ambaye ameokoka. Hatuna mahali ambapo tutafikia. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda wakati wa likizo, shule zikifungwa, tunaenda kwa uongozi wa pale, tunaomba darasa, alafu tunalala. Yes, tunajua zile shule zetu za serikali sasa hivi ndio zimeboreshwa kidogo. Nakuta zina mashimo mengi. Kwa hiyo unatafuta mahali palipo pazuri pazuri, alafu unaweka mkeka pale, alafu unalala. Asubuhi unaanza tafuta watu huko, alafu wakuonyeshe maji yanapatikana wapi kwenye visima, alafu tunaenda chota maji huko, tunaingia kwenye vyoo vya shule ambavyo unakuta biskuti nyingi zimekauka tu hapo, wanafunzi waliziacha. Alafu tunaoga humo, tunasafisha, tunaondoa, alafu tunaoga, tunasambaa kwenye vijiji, tunaenda tunashuhudia. Mume wangu ananiambia sasa, tena mke wangu, tukutane saa 7 hapa, wewe nenda huko na mimi niende huko. Tunaenda tunashuhudia, tunakutana saa 7. Tukipata uji wa kunywa tunakunywa, tusipokunywa, tusipopata, saa 10 tunakuwa kwenye viwanja vya ule mji, mume wangu anahubiri. Lakini tumemuona Mungu katika huduma hizo zote.
Fanya huo utumishi na tulisikia baraka, na sehemu zote ambazo tulihubiri Yesu aliokoa. Kazi imesimama mpaka leo, kuna wachungaji wamesimama wanamtumikia Mungu. Hata nikifika maeneo hayo ninasikia furaha. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Kwa hiyo siogopi mazingira, ndugu zangu. Tuko pamoja katika hali zote na tumtumikie Mungu wetu. Sasa katika ziara zetu tangu tumeanza mwaka jana na mwaka huu sana tunafundisha utumishi wa mwanamke, tukijua kwamba mwanamke na yeye pia ni mtumishi. Tangu Agano la Kale tumeona jinsi ambavyo wanawake Mungu ambavyo aliwaita na wakawa watumishi wakamtumikia Mungu. Hata ukisoma katika kitabu cha Mika tunaona Miriamu, Musa na Haruni wakatangulia mbele. Biblia inaposema kutangulia mbele ni kwamba ni viongozi. Hilo ni Agano la Kale. Tunamuona huyu mwanamke Miriamu akiongoza pamoja na ndugu zake. Alikuwa mwanamke lakini akasimama katika zamu zake. Na tunaona wanawake wengine kadha wa kadha. Debora pia alikuwa nabii mke, yeye ni mwanamke lakini aliweza kusimama kwa wakati wake. Mungu alimwita akaweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ni yule yule jana na leo na hata milele. Na hata sisi wanawake wa leo hapa Kisaki tunaweza kumtumikia Mungu. Mungu ndiye anayeleta wito na Mungu ndiye anaweka huduma na Mungu anaweka vipawa mbalimbali kwa maisha yetu. Mchungaji au makamu askofu ametufungulia kwa neno zuri kwamba huyu mwanamke ambaye alimzaa Musa, akamlea katika mazingira magumu sana, ilikuwa pia ni hatarishi kwake, lakini mwanamke akawa jasiri akamlea mtoto huyu. Baadaye tukapata mtu mkubwa au mtumishi wa Mungu Musa, ambaye alifanya kazi kubwa ya Mungu, lakini kwa kupitia tumbo la mwanamke na ujasiri mwanamke akaweza kusimama akamlea Musa. Si mwanamume, kumbe ni mwanamke tu. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kutumika mbele za Mungu kwa ujasiri, kwa kadri ambavyo Mungu atakavyotujalia na kutupa neema hiyo. Yesu wetu asifiwe sana. Katika somo langu ambalo nimekuwa nikifundisha, nimelipa kichwa kwamba viwango vya utumishi vya mwanamke. Yaani viwango vya utumishi vya mwanamke. Unaweza ukaandika viwango au mwanamke katika viwango vya juu vya utumishi. Mwanamke, au unaweza ukarahisisha ukaandika mwanamke katika viwango vya utumishi. Mwanamke katika viwango vya utumishi au katika kiwango cha utumishi. Lakini katika hivyo viwango mimi nimeweka viwango vitatu. Nimeweka viwango vitatu. Kiwango namba 1 nimekipa kiwango cha chini, namba 2 kiwango cha kati, namba 3 kiwango cha juu. Somo langu nimekuwa nikitembea nalo kwamba Mungu atusaidie. Kuna dira ambayo tunatembea nayo sisi viongozi, tunapenda wanawake wajue kwamba wao wameitwa wamtumikie Mungu, si kukaa tu. Na nimekuwa nikiwaambia hivi wanawake, utumishi wetu sisi ni mwingi, si utumishi wa kusimama tu katika madhabahu na kufundisha. Yaani utumishi wetu si kuja hapa madhabahuni tukasema mbona sasa sisi hatupewi nafasi za kusimama madhabahuni na kufundisha, kwamba tutamtumikia Mungu vipi? Hapana, utumishi wa mwanamke ni mwingi. Utumishi wa mwanamke ninaanza binafsi. Utumishi wa mwanamke upo kwenye familia yangu. Utumishi wa mwanamke upo kanisani, na utumishi wa mwanamke upo hata nje ya kanisa, kuwaleta wengine kuja ndani ya kanisa la Mungu. Wasifiwe. Hata tukienda kuwashuhudia watu, hizo ni madhabahu ambazo tutasimama, tutawaambia watu.
Waje kwa Yesu, tayari tumeshafanya utumishi wetu. Tunapokuja kusafisha kanisa letu liwe safi, tayari ni utumishi tumefanya. Tunapotengeneza mazingira yetu ya nje yaonekane safi kama hivi yalivyo, bado na sisi ni sehemu yetu tumefanya katika utumishi wetu. Tunapoleta mapambo madhabahuni hapa, tukatengeneza madhabahu vizuri, tukazipamba madhabahu vizuri, bado tumefanya utumishi huo wa mwanamke. Bado tutakapobariki mchungaji mwezi wa 8, tunapokuja kwenye maombi wiki la mwanamke kwa mwezi wa 4, tunapofanya zile huduma, bado tumefanya utumishi wetu mbele za Mungu. Kwa hiyo hata tusipopewa madhabahu hizi kwa wapakwa mafuta, wapo wachungaji wao wamepakwa mafuta kusimama katika madhabahu hizi, sisi tusizigombee hizi madhabahu, twende tuwalete watu kwa Yesu, tuwaonyeshe watu upendo wa Yesu. Hata yale maisha ya kuishi vizuri na Mungu, kuwa mwaminifu katika Mungu na kusimama, hata wengine wakaokoka pasipo mimi kusema, lakini mwenendo wangu ukawa mzuri, wapo watu watavutiwa na mwenendo wangu, watakuja kwa Yesu. Bado nitakuwa na mimi nimefanya utumishi katika nyumba ya Bwana. Amen. Tutaanza na somo letu katika kiwango cha chini cha mwanamke. Karibia vitu vingi huwa vinaanzia chini. Hakuna kitu ambacho kinaanzia. Hata tunapoona mbuyu umekuwa mkubwa mpaka huwezi kwenda kukumbatia ukapanda kama mti mwingine, huwa unaanzaga tu chini. Ni mbegu ile inapandwa chini au ikadondoka mahali, halafu ikakua ile mbegu ikatoka, ikakua, inaendelea kumea, inaendelea kukua mpaka unakuwa mti mkubwa, lakini ilianzia kuchomozea chini ardhini. Hivyo tunavyoona hata mazao yetu tunalima, tunafukia mbegu chini, zinaota zikiwa ndogo, na wakati mwingine labda tunakosa imani kama je, kutakuwa na mavuno? Lakini naweza nikapanda mbegu mbili au tatu zikamea, lakini yale mahindi nikivuna, hata kama ni gunzi moja huwa alitokagi zile punje mbili au tatu nilizozipanda, ni lazima zitaongezeka. Kwa hiyo kitu chochote huwa kinaanzia chini halafu kinakuwa. Sasa katika utumishi wetu wa viwango vitatu, tunapoanzia chini lazima tupande tufikie kiwango cha kati, halafu tutoke katika kiwango cha kati tuje katika kiwango cha juu, na inawezekana kwa Mungu wetu. Dunia wanasema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, kama askofu alivyosema, lakini sisi Mungu akituwezesha tunaweza. Tunamhitaji Mungu tu katika utumishi wetu. Huyo akituwezesha sisi tunaweza. Tunaweza katika mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, ina maana ni huyo Mungu wetu. Na sasa katika utumishi ambao tunaanzia chini, hata tuangalie makuzi ya mtoto katika mfano mwepesi tu na rahisi. Mtoto anapozaliwa anakuwa ni mdogo, ni mchanga, hawezi kujifanyia huduma yoyote. Kwa hiyo mama anakuwa analea yule mtoto vizuri, lakini yule mtoto huwa kila siku zinavyoenda au miezi au miaka anaendelea kukua, huwa habakii pale pale. Mtoto anakuwa ni wa kupakatwa. Mtoto atafika, ataanza kufundishwa kukaa chini na ataanza kukaa, hatabakia pale, atatambaa huyo mtoto. Hatabakia pale, mtoto yule ataanza kusimama. Hatabakia pale, mtoto yule ataanza kutembea. Hatabakia pale, mtoto huyo ataanza kukimbia, na ndio furaha yetu. Na baadaye tutataka kumpeleka shule, atasoma. Mtoto ataweza kuoga mwenyewe, ataweza kufua mwenyewe, ataweza kunyoosha nguo zake kwa pasi mwenyewe, atafikia kutunza hata pale mahali anapolala, atafua shuka zake mwenyewe, ataoga mwenyewe, wala hutamwambia nenda kaoge. Lakini wakati ni mdogo utamuogesha, na itafikia hatua ni wa kuoga mwenyewe, lakini haendi kuoga mpaka umwambie kaoge. Na saa nyingine unashika kiboko kabisa kaoge, lakini huwa ninatazamia huyu mtoto atakuwa, sitamwambia kaoge, Sitamwambia kafue uniform yako, sitamwambia fua soksi zako, hapana. Ataweza kwenda mwenyewe, na napo ataweza kujifanyia hizo huduma mwenyewe. Na anapoanza shule pia, mama, nitaamka asubuhi, nitakwenda kumwamsha, nitampeleka bafuni, nimswakishe, nisafishe kinywa chake, nimwogeshe, nimvalishe, nimnyoshee pasi, nimchukulie madaftari yake na mfuko wake, nianze kumsindikiza shuleni. Lakini inafika mahali hizo huduma zote kwa mzazi zinakata, kwamba huyu ni mtu mzima, ataamka mwenyewe bila wewe kwenda kumwamsha. Na wakati mwingine wewe ukiamka, yeye tayari alishakwenda shule. Na ndivyo tunavyotazamia hivyo. Amen. Mungu wetu asifiwe sana. Twende tuangalie mwanamke wa kiwango cha chini, tuone. Mtoto anapokuwa mdogo katika kile kiwango cha chini, huwa mara nyingi pia anakuwa ni msumbufu katika mambo mengi, kwa sababu hawezi kujihudumia. Sasa hata tunapokuja katika viwango vya kiroho, kiwango cha chini huwa kinakuwaga na taabu fulani ambazo hizo zinakuwepo nyingi. Sasa tumwangalie mwanamke mwenzetu ambaye alikuwa katika kiwango cha chini na akaweza kuleta masumbufu mengi. Tuende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30. Msomaji mmoja ambaye tunaweza tukampata, msomaji mmoja kama akiwa na maiki anaweza akawa anatusomea baadhi ya maandiko ambayo tutataka kuyasoma. Mwanzo sura ya 30 mstari wa kwanza na wa pili. Mtu mmoja anaweza soma mistari hiyo miwili. Kwa wakati wako unaweza ukaendelea na kusoma, lakini kwa sasa tusome mistari miwili. Mwanzo 30 mstari wa kwanza mpaka wa pili tu tafadhali. Mtu mmoja anaweza soma mistari hiyo. Haya, kama hakuna nisome mwenyewe kutokana na muda. Kama kuna maiki nyingine tafadhali. Mstari wa kwanza na wa pili, maiki hiyo hapo.
Nitasoma. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu? Mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Amina, asante sana. Hapa tumemweka Raheli katika kiwango cha chini huyu mwanamke. Tunafahamu habari ya Raheli jinsi ambavyo aliolewa na Yakobo. Yakobo alizaliwa na ndugu yake Esau, walizaliwa wao wawili, lakini baadaye baba yao wakati sasa amekuwa mtu mzima akamwambia Esau. Esau alikuwa ni mtu wa mawindo, alikuwa anawinda, ni mwindaji. Yakobo alikuwa ni mtoto mtulivu, alikuwa yuko nyumbani akimsaidia sana mama, yeye alikuwa anakaa hemani tu. Kwa hiyo mtoto mara nyingi ambaye labda yeye anakaa sana nyumbani, unaweza kukuta yeye sana anaweza akawa msaada kwa kazi za mama pale nyumbani. Kwa hiyo wakawa rafiki sana na mama kwa sababu ni mtoto wa kukaa nyumbani. Tofauti labda na Esau, yeye alikuwa anatoka na kwenda kwenye mawindo, analeta labda mboga pale nyumbani. Najua wamama pia tunapenda sana watoto ambao wanatusaidiaga kazi, si ndio? Wewe unakuwa unampenda sana na kuwaga karibu, hata ukipika chakula kokote kale ambapo akatoshelezi, lakini utataka umwachie yule kwa sababu unaona anakusaidia kazi. Hiyo ni asili tu ya wanawake, iko hivyo. Lakini huyu mama akasikia baba akimwambia Esau kwamba nenda kwenye mawindo unitengenezee chakula kizuri nile ili nikubarikie, nikuachie mbaraka. Mama akasikia akamwambia Yakobo, nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako Esau kwamba aende afanye mawindo na atengeneze chakula kitamu amletee ili aweze kumbarikia. Sasa mimi nataka huo mbaraka wa Halafu wewe umpelekee baba yako ili akubarikie kabla Esau hajaja. Esau atakapokuja akute wewe tayari ulishapata huo mbaraka. Lakini Esau akawa na mashaka kwamba sasa mama itakuwaje? Ndugu yangu mimi ana manyoya na mimi sina manyoya, itakuwaje? Akasema hiyo shughuli wewe niachie. Huyo mnyama tutakaomchinja tutatengeneza, wewe utakuvisha ngozi kwenye mikono. Kwa hiyo akitaka kukupapasa ili kuhakikisha, kwa sababu baba macho hayaoni, yawezekana akataka kukupapasa ili aone kama kweli ni Esau. Mama akatengeneza, mama kwa kupika wao ni mafundi, akatengeneza chakula kizuri, akampa Yakobo kwamba sasa peleka kwa baba yako kabla ya Esau. Yakobo akachukua kile chakula akaenda akamwambia baba, mimi nimerudi na nimeshaandaa chakula kizuri, kwa hiyo ule baba yangu na uweze kunibarikia. Baba akasema ni sawa, lakini sauti hiyo, lakini mbona leo umewahi sana? Mbona yeye Mungu amenibarikia, amenifanikisha mapema, leo nimerudi. Sema lakini sauti ni ya Yakobo. Mzee yule akataka kumpapasa, akampapasa, akamwambia kusogea, akampapasa, akaona ngozi au mwili ambao una manyoya nyoya. Akasema ni kweli sauti ni ya Yakobo, ila mwili ni wa Esau. Baba akambariki Yakobo baraka zote. Baadaye Esau anakuja, ambia baba amerudi, ametengeneza, anamwambia baba, nimeleta chakula sasa, ule ili uweze kunibarikia baba yangu kama ulivyosema. Kamwambia wewe ni nani? Asema mimi ni kijana wako Esau, lakini mbona nilishaletewa chakula? Kaambiwa kwamba wewe ni Esau, tayari nimeshatoa baraka wangu. Kwa hiyo kumbe ni Yakobo. Baba ukubakiza hata kidogo? Asema hamna, nilishatoa baraka zote, nilishambariki. Ikawa shida kwa Esau. Ndipo mama huyo akamwambia Yakobo, kimbia, nenda kwa ndugu yangu huko Labani, nenda ukaishi huko kwanza. Yakobo akakimbia. Tuache mambo ambayo aliweza kukutana nayo huko njiani, tufanye kwa kifupi. Afika kwa Labani, akawa anaishi pale kwa Labani. Labani akamwambia, huwezi kaa bila kazi, wewe ni kijana, lazima wewe unanichungia mifugo, uangalie ufanye kazi ya kutunza mifugo. Ikafikia pia na huyu Raheli wakati anataka kuoa, alifanya kazi huyu Yakobo, kazi ya kuchunga na kuangalia na kuitunza mifugo. Kazi ya kutunza mifugo ni kazi ngumu. Kwa hiyo akawa anashughulika na mifugo miaka 7, akawa ameshatumika pale. Ikafikia wakati sasa miaka 7 imepita, aletewe mke ambaye alimpenda, ambaye ni huyu Raheli, tumesoma habari zake. Kafika siku ya kuletewa, akaletewa Lea dada wa Raheli, ndiyo akampewa. Huyu Yakobo akauliza, kwa nini mimi nilimpenda Raheli, mbona nimeletewa Lea? Kaambiwa kwetu hatufanyagi hivi, hatutoagi mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo tumetoa mkubwa. Kwa hiyo kama unamtaka tena Raheli, ukatumike tena miaka 7 ili tukupatie na Raheli umpendaye. Kupenda ni kupenda tu. Kwa sababu ya kupenda hakuona tena miaka 7 ni mingi. Chaguo lake yeye ni Raheli, sio Lea. Akarudi tena kibaruani, akatumika miaka 7, akampata tena Raheli yule aliyempenda. Maisha yakawa yanaendelea, lakini Raheli, kama tulivyosoma mistari hii, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuona yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akaghadhibika, akamghadhibikia Raheli, akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Kiwango cha chini Raheli.
Raheli kwa sababu yuko kiwango cha chini, akaanza kugombana na mume wake, nipe wana, la sivyo nitakufa. Hakutaka kumwangalia Mungu wa mbinguni kuona kwamba mimi nina hitaji la mtoto na tumbo langu limekuwa halipokei. Hakutaka kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, naomba unipe wana. Yeye akaenda kwa mume wake Yakobo. Vile alivyomuona Lea ana watoto, akaona huyu Yakobo ni kama hataki kunipa mimi wana, mbona mwenzangu ana watoto? Na wakati huo anaanza kusikia maumivu makali, tayari Raheli alikuwa na watoto wanne. Akaona kwa nini mimi sipati watoto? Mtu akiwa kiwango cha chini katika maisha ya kiroho huwa anaweza akawa msumbufu katika mambo mbalimbali. Kama vile mtoto ambavyo nimesema kwamba mtoto anapokuwa mdogo atafanyiwa kila kitu, na hata saa nyingine anapoanza kuweza labda kujihudumia, kuoga mwenyewe au kufua nguo zake mwenyewe, lakini kwa sababu bado hajafika katika kile kiwango ambacho anaweza kujitegemea sana zaidi katika kile kiwango cha juu, bado unaweza kufua nguo zake mpaka umshikie kiboko, na unaweza ukasema hata mara tatu, lakini hajainuka kwenda kufanya kile kitu wala kuoga. Mimi nilikuwa naonaga kule kwetu vijijini, mimi nimekulia kijijini. Saa nyingine yani hutaki kabisa kuoga, unakwenda kupanda kitandani unalala. Mama yangu akawa anakuja, tunajuaga vijijini hatuna umeme tena enzi hizo, sasa hivi umeme umeingia vijijini. Mama anakuja anatumulika na tochi, wewe amka, amka, nenda kaoge. Lakini jamani, sasa hivi mtu ataniambia niende nikaoge? Sasa hivi sinakwenda mimi mwenyewe bila hata kuambiwa, nakwenda tu bafuni mwenyewe. Naona sasa huu ni wakati wa kufua, naona huu ni wakati wa kupika. Sasa na Mungu pia katika maisha yetu ya kiroho, katika huduma zetu, Mungu anataka tufikie kujitambua. Mwanamke kinachotakiwa ni kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, hutabakia katika hiki kiwango cha chini. Kiwango cha chini kina usumbufu, na ndiyo maana Raheli akawa msumbufu, anakwenda kupambana na mume wake, nipatie wana, kwa sababu yuko kiwango cha chini. Mwanamke wa kiwango cha chini, yeye kila siku atajihisi vibaya tu. Hata akikaa hivi kanisani hayupo, anakaa kama mkiwa. Watu wakisema wakicheka, yeye tayari ameenda mbali. Kiwango cha chini kinasumbua. Kiwango cha chini, hata akija kanisani hamwabudu Mungu ipasavyo. Yeye amebeba mambo mengi. Hata kwenye kongamano kama hivi, yeye atarudi hivi, kule niliacha nimebandika kule kule nyumbani, niliacha kichungu cha maharage, maji leo mimi sikuchota mengi leo, pale nyumbani watakosa maji. Yaani yeye hayupo. Kiwango cha chini kinasumbua. Akija atataka aone nani amevaa nini, nani amependeza hapa kunishinda. Tatizo hilo. Shida ya kiwango cha chini kinavyosumbua. Nani alienda saluni, yukoje? Umesuka kwa nani? Yupo katika kudadisi vitu vya mwilini tu, hayupo kabisa. Kiwango cha chini hasomi neno. Mwanamke wa kiwango cha chini sio muombaji, hawezi kuomba. Mwanamke wa kiwango cha chini ni msengenyaji. Mwanamke wa kiwango cha chini yeye ni kukwaza wenzie tu. Hata mkilala hapo usiku, yeye anaweza akavikwaza tu. Ni kiwango cha chini. Lakini hapa Kisaki na Puma hao hawapo, wako kule kwetu. Mwanamke wa kiwango cha chini, unajua mtoto akiwa mdogo si unakutaga analialia tu ovyo, hata bila sababu analialia tu. Wakikaa watafinyana finyana tu, Watarushiana vibao tu, au ni watoto wadogo, kiwango chao ni cha chini, na we bado uko hapo. Maana mtoto mdogo hata makamasi hawezi kutoa mpaka atolewe. Kiwango cha chini sadaka huwa hatoi. Wa kiwango cha chini sadaka, yeye akitaka kwenda kanisani ndio anaanza kuuliza, nyie si niliwatuma chumvi nyie? Si niliwapa 500 mkanunue chumvi nyie? Zile chenji zilizobaki leti. Eti hizo ndio anaanza kuzitafuta wakati wa kwenda ibada. Lakini mtu wa kiwango cha juu huwa anaandaa sadaka yake. Hatafutaki zile balance ambazo zinakuwa zimebaki kwenye majani. Nipe hiyo shilingi 50, anaichukua tu anaenda iweke. Yaani hata amekaa hapa hata ana noti kwenye wallet. Yaani hivi vidole vilishapata macho. Yaani akiingiza tu kwenye wallet, anajua hii ni 1000, hii ni 2000, hii ni 3000, hii ni 10,000, 10,000 baki huko kwenye wallet, 5,000 baki kwa wallet, 2,000 baki kwenye wallet, 1,000 baki kwenye wallet, 500 na kuchukua na kwenda kukutoa. Sikatai 500 kama unayo hiyo hiyo toa, lakini kama una zaidi ya hiyo, panda katika viwango vya kutoa hela. Hata kipato chako kinapoongezeka, mtu wa kiwango cha chini, hata biashara inapopanda huwa haongezeki kimatoleo, haongezeki katika zaka. Anatoa zaka mwezi huu, miezi miwili inapita hatoi, au akitoa Januari na Februari, miezi inayoendelea mpaka mwisho wa mwaka uko hatoi. Shida nini? Kiwango cha chini, huwezi kutoa sadaka. Kiwango cha chini, anachelewa ibada mwanamke huyo. Kiwango cha chini, hata kanisani akutokuja, yeye kwake anaona ni sawa tu, anaweza akachelewa. Siku moja nikampata mtu mmoja wa kiwango cha chini, tukawa hapo kanisani kwetu, tukasema tutoe sadaka fulani ya kitu fulani. Tulikuwa tumeshatoa matoleo yetu na sadaka za kawaida. Sasa tukawa tumetaka kutoa sadaka ya pili ya kitu fulani. Ana shilingi 1,000, akatoka kwenda kutafuta chenji. Na sio miaka ya zamani, huko zamani 1,000 ni pesa kubwa sana. Akaenda kutafuta chenji, akatoka. Akaitoa hivi, akaiangalia, yani nikaitoa ile elfu, akarudisha mfukoni. Tena mwanamume akawa anakwenda kutafuta chenji. Anaenda anaenda. Akafika mahali akakuta mtu anauza machungwa. Kule kwetu machungwa si mengi. Kaona ngoja nile chungwa moja hapa la 100, alafu nitapata chenji hapa, afu nitakwenda kutoa 200. Bwana, hebu nimenyee chungwa moja hapo. Si kule kwetu watu wapo wanauza tu machungwa, nakuta watu wanauza tu machungwa na kwenye matenga au na baisikeli zao wanasimama wanauza, mtu akitaka hapo anamenyewa anakula. Hizo ni biashara zipo. Akamenyewa chungwa pale, akaanza kula, ingize mfukoni, atoe ile shilingi 1,000 ili apate change. 1,000 haipo, ilishadondoka. Utalipa nini hela ya chungwa? Kiwango cha chini kinavyosumbua. Kumbe angetoa ile 1,000 na Mungu pia angeweza kumbariki. Sasa akaona uchungu ikapotea, kwa hiyo akakosa kwa Mungu na hela aliyoibania ikapotea. Kiwango cha chini. Wanawake, tutoke katika hicho kiwango, tusibaki katika hicho kiwango. Kiwango hicho sio kizuri. Kiwango hicho huwa kinasumbua sana kwa watu au kwa utumishi wetu. Tunaweza tukashindwa kupanda kiwango. Kwa mtu ambaye yuko hivi, asante sana. Tusiwe, utumishi wetu usiwe mzigo kwa Mungu. Utumishi wetu usiwe mzigo kwa Mungu. Kutoa sadaka na matoleo kusiwe mzigo kwetu. Wapendwa, tumeitwa na Mungu, tumeokolewa na Mungu, na Mungu anatubarikia katika vitu vingi. Yapo mambo mengi ya kiwango cha chini ambayo yanaweza yakasumbua. Hata uchumi unapokuwa mdogo unaweza ukasumbua, Ukamsumbua hata mume wako kwa sababu uko kiwango cha chini. Hutaki kujua kwamba mume wangu kipato chake ni kidogo au uchumi wake ni mdogo. Mwanamke wa kiwango cha chini huwa haangalii. Lakini mwanamke ambaye amepanda kiwango huwa yeye anaangalia hivyo vitu vyote.
Amina.
Mwanamke wa kiwango cha chini kutukana, kutoa matusi, yeye kwake si tatizo. Kuishi maisha mabaya na jirani zake yeye si tatizo, wala hawezi akashuhudia, wala maisha yake hayawezi kuwa mvuto, hayawezi kumshawishi mtu aokoke kwa sababu ni kiwango cha chini. Kwa hiyo utumishi wa mtu kama huyo hutazamii kwamba anaweza kuwa mtumishi akamtumikia Mungu kwa sababu bado kiwango chake ni kidogo. Hebu tuende kiwango kingine, maana saa zetu nazo zinakimbia sana. Ni saa 7 sasa ina karibia na nusu. Lakini naomba muda ukikamilika niongee ili tuende na ratiba yetu vizuri. Tuende katika kiwango cha pili ambacho tumeita kiwango cha kati. Kiwango cha kati bado pia si kiwango kizuri kwa mwanamke ambaye anataka kumtumikia Mungu. Bado kitakuwa na masumbufu mengi, kama vile ambavyo tumeona masumbufu ya kiwango cha kwanza, kiwango cha chini. Bado hata huyu mtu katika kiwango hiki cha kati bado ataendelea kusumbua. Maana kiwango cha kati pia kinasumbua sana wachungaji, na hauwezi kukua kiroho na huwezi ukafanya jambo lolote. Tumwangalie mwanamke mwingine ambaye yeye nimemweka katika kiwango cha kati. Tumwangalie mke wa Ayubu, sura ile ya pili, kisoma mistari ile kuanzia ya 9 na kuendelea, au hata ukianza mwanzo pale, tunafahamu na hizi habari za Ayubu sana. Ukianza katika sura ile ya kwanza utapata vizuri habari za Ayubu, lakini acha tusisome sasa kwa sababu ni habari ambazo tunazifahamu, nitazizungumzia. Tuandika Ayubu sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Hapa tunafahamu habari ya Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu tajiri, Mungu alimbarikia, alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na wafanyakazi. Ayubu alikuwa na watoto. Ayubu alikuwa na watoto 10 ambao alikuwa nao. Wanaume walikuwa 7 kama sikosei, na wanawake 3 kama sijakosea. Ayubu alikuwa na watoto wazuri, alikuwa na mali za kutosha, wakawa wanaishi na familia yake. Lakini siku moja Mungu akamwambia Shetani, ninakata tu jamani kwa sababu ni vitu ambavyo tunavifahamu. Akamwambia Shetani, umetoka wapi? Shetani akasema ametoka kuzunguka huko na huko na huko na humo. Akamwambia, umemuona mtu wangu Ayubu au mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio, lakini Ayubu umembariki na mali nyingi, nafikiri anakucha bure huyu, ni kwa sababu ya vile ambavyo umembarikia. Mungu akaona hapana, Ayubu hanichi mimi wala hanishii mimi kwa sababu eti nimembarikia. Hata asipokuwa na hivyo vitu, bado Ayubu ataendelea kushikamana na mimi. Mungu akamwachia uhuru Shetani kwamba nenda, kama ni hizo mali, wewe nenda kaguse mali za Ayubu uone kama Ayubu ataniasi mimi. Ayubu hataniasi. Jamani, Mungu ametuokoa, anatutegemea. Tusimame kwa Mungu. Mungu ametuita ili tumtumikie, si wale wa kukaa tu. Jana nikawaambia pale Singida kwamba Shetani alipotuweza baada ya Hawa kula tunda, Shetani akaona Hawa tayari nimeshawaweza wanawake, hawawezi kufanya kitu chochote. Na mimi namshukuru Mungu, sasa hivi na sisi katika FPCT wanawake tunaanza kuonekana. Si ndio jamani? Tunaanza kuonekana. Lakini Enzi hizo mimi wakati huo naokoka, ile miaka ninaolewa, ile miaka ya 80. Mume wangu akawekewa mikono akawa mchungaji, maana mimi naolewa mume wangu ni mwinjilisti, alikuwa anahubiri, bado alikuwa hajawekewa mikono kuwa mchungaji. Yaani hiyo siku anawekewa mikono na mimi naambiwa twende, tunawekewa mikono, anakuwa mume wangu anakuwa mchungaji. Wewe hata pakula upajui unakula wapi? Yaani wachungaji wao wataingia, chakula kitapikwa kwa wachungaji wataingia, watakula mezani. Alafu nao wababa hata walikuwaga wajuaje kwamba hivi nimekuja na mke hapa. Si ndio? Wao wanaingia wanakula tu. Wewe utakula huko kwenye miti miti tu, ukipewa kasahani kwa unaenda unapanga foleni. Unapanga foleni huko, foleni yako ikikukuta umepewa kibaba chako huko, katafuta mahali pako utakapokaa ule hapo. Lakini ashukuriwe Mungu. Wakati na sisi tunaonekana. Tunaweza kukaa mezani na waume zetu tukala. Mmetuheshimisha. Endeleeni hivyo basi. Mke wa Ayubu akawa anaishi maisha mazuri na mume wake, wana kila kitu na wafanyakazi wa kutosha, lakini Mungu akamruhusu shetani, nenda kwa Ayubu, huyo sina mashaka naye. Wakati mwingine changamoto unazopita nazo mwanamke, Mungu ameziruhusu. Ogope hizo changamoto. Mungu anataka kukupandisha daraja. Mungu amemthibitishia shetani kwamba huyo hutamuweza. Huyo amenijua mimi Mungu wa kweli. Unajua ukimjua Mungu huna mashaka. Ukimjua Mungu huna wasiwasi wowote. Kila utakalopitia unajua ninapita pamoja na Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Huwa Mungu yupo tu kwa kila jambo. Nikawaambia Singida kwamba wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, kwamba wanakwenda katika nchi ya ahadi, Mungu hakuambia kwamba mtakuta bahari huko mbele. Ulipookoka uliokoka kwa shangwe na yaani ulisikia furaha mno. Uliona kuna kitu kipya kimeingia. Lakini unapoendelea na safari, changamoto zilipoanza kuja, ni kama ukaanza kuzimika tena, unazimika, unazimika. Wana wa Israeli wakatoka kwa shangwe, wakakuta bahari. Hey. Wakaona sasa tunapita wapi? Inawezekana rudi hao si wamama wachungaji hawa. Ngoja nirudi huko, si wachungaji wetu. Okay, sije nikashtakiwa na hili kwenye wamama wachungaji. Ni kama walimgeukia Musa. Musa, hujui ramani. Umetutoa kule unatupeleka. Musa, hujui ramani. Maana ungejua ramani tusingekutana na bahari. Tunapita wapi? Nani ameshaona bahari hapa? Mtu wa Singida, nyosha mkono kama ulishaenda hizo kanda hizo, eh? Na mtu mmoja pale, wawili, watatu, wanne, wengi wengi, lakini hata robo hamfiki.
Wasije wakasema Kindai ni bahari.
Kindai sio bahari. Bahari iko Tanga na iko Dar es Salaam, si ndio? Mwanza tuna ziwa. Ile pia sio bahari. Lakini angalau ziwa pia unaweza ukawa na picha ya bahari. Ziwa letu ni kubwa. Sasa bahari ni bahari. Siku moja hata Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu yuko na wanafunzi wake kwenye chombo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu alijua tu chombo hiki upepo utakipiga na watamka watashtuka. Yesu akaenda chini kwa sheta akalala. Safari inaendelea baharini. Upepo akakutana na upepo mkubwa, akaanza kupiga chombo. Si kupiga tu, maji akaanza kuingia. Wanafunzi hofu zimewajaa. Lile neno la kusema kwamba Yesu alituambia tuvuke mpaka ng'ambo limetoweka, wanajua sasa tunakufa tu. Lakini Yesu akautuliza ule upepo, bahari ikawa shwari. Wakaanza kushangaa, hivi ni nani huyu hata bahari inamtii? Yesu akawageukia, mbona hamna imani? Mmekuwa na Yesu, amewahubiria, amewahubiria, lakini bado kwenye changamoto mashaka makubwa. Usiwe na mashaka makubwa unapopita kwenye changamoto. Jua unaye Mungu wa kukushindia. Mungu anayetoa njia pasipo na njia. Mungu aliyetoa njia katikati ya bahari. Wana wa Israeli hawajawahi kusoma. Sisi ndio tunasoma Biblia, tunaona katikati ya bahari kulitokea njia, Mungu alitoa njia wakapita wana wa Israeli. Lakini wao hawajawahi kuona huo muujiza. Mungu akawatolea njia, wakapita, wakavuka. Lakini Mungu hakuwaambia nyie njia mnayopita kuna bahari. Mungu hakuwaambia kwamba huko mnakokwenda mtakutana na adui. Mungu hakuwaambia. Hayo ni mambo walikutana nayo safarini. Katika safari yetu ya wokovu kuna mambo tunakutana nayo, lakini tunaye Mungu katika kila changamoto ambayo tunapitia. Mungu wetu asifiwe sana. Mke wa Ayubu yeye hakujua kwamba kunaweza kukatokea changamoto. Baadaye mali zote zile zimeisha, kila mjumbe aliyokuwa anakuja, mimi peke yangu nimesalia kuleta habari hii, mimi peke yangu nimesalia kuleta habari hii. Ikaja mpaka na watoto hakuna. Bado Mungu akamwambia Shetani, umemwona Ayubu? Akasema bado Ayubu ana afya, niachie tu niende. Mungu akamwambia nenda, ila uhai wake tu. Akaruhusiwa, kaja akampiga Ayubu kwa magonjwa, piga Ayubu kwa magonjwa. Ayubu akawa anaketi tu kwenye majivu na kujikuna na kile kigani. Alikuwa anakaa kwenye majivu. Unajua majivu yanakata harufu, eh? Si unajuaga vile vyoo vyetu vya kule kijijini tulikotokea. Maana wote ndio tumetokea huko. Tumekuja mjini huku tulikujaga tu kutafuta. Lakini tumetokea huko vijijini, sijui wapi na wapi huko ndio tulikotokea. Ndio asili yetu. Tulikuwa tunatumia vile vyoo vya chubwi, tunachukuaga majivu, tunamwaga kukata harufu, si ndio? Kwa hiyo Ayubu alikuwa anakaa kwenye majivu kukata ile harufu, kupunguza, kwa sababu ni mwili mzima. Mke wa Ayubu hiyo changamoto hakuiweza kwa sababu yuko kiwango cha kati. Kiwango cha kati hawezi kustahimili changamoto. Kiwango cha kati huwezi kustahimili majaribu mbalimbali ambayo unaweza kukutana nayo. Akamwambia Ayubu mume wake, unajua mtu mke na mume ni watu wa karibu sana hivi, si ndio wapendwa? Na zaidi sana sisi tuliookoka tunakuwa karibu, kila mtu ni faraja kwa mwenzie, kwamba kama mke amekutana na changamoto mbalimbali, hata iwe ni ya magonjwa, faraja kubwa iko kutoka kwa mume, kadhalika na mume itatoka kwa mke. Mke akaona hapana, uzalendo ukamshinda, kamwendea Ayubu, hata sasa washikamana na huyo Mungu wako, mkufuru Mungu ukafe. Maana akaona Ayubu sasa ananiwekea kizuizi, mali zimeisha, watoto wameisha, yeye mwenyewe ni mgonjwa wa kufa. Ayubu kufa mapema, Ayubu kufa mapema niolewe, Ayubu kufa mapema nipate mume, nizae watoto wengine, na utajiri unaweza ukaja. Ayubu kufa maana huna kitu tena wewe. Na kamusi nyingine inasema neno kufuru ni matusi. Kwa hiyo ni kama ni matusi. Mimi nilisoma hiyo kamusi, neno kufuru ni matusi. Kwa hiyo ni kama alimtukana mume wake. Mama, kuwa na kinywa kizuri, uwe na kinywa kizuri inapotokea changamoto pale nyumbani mbalimbali, usimtukane huyo baba, si ndio? Huwa zinakuwaga zipo hizo. Sasa mwanamke hutakiwi hapo, utakuwa uko kiwango cha chini na Utakuwa bado uko kiwango cha kati ambacho huwezi ukafanya kitu chochote cha kimungu. Bado Mungu hata kuamini katika utumishi wake. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo mke wa Ayubu akashindwa kuvumilia zile changamoto, zikawa zimemshinda, lakini kwa sababu yuko kiwango cha kati. Na mwanamke mwingine, mke wa Lutu, andika tu Mwanzo 19, ukisoma ule mstari wa kwanza na kuendelea utapata hapo habari za Lutu. Lutu alikuwa ni ndugu na Ibrahimu, lakini kuna vipindi wachungaji wale ambao wanafuga wanachunga, wale wachungi wa Lutu na wachungi wa Ibrahimu wakawa wanagombana. Ibrahimu akamwambia Lutu, angalia bonde zuri, wewe ukienda kulia mimi nitaenda kushoto, ukienda kushoto mimi nitakwenda kulia. Lutu akachagua bonde zuri, akaona bonde zuri la Sodoma, akasema yeye atakwenda huko. Ibrahimu naye akaenda upande mwingine, wakakaa huko. Kwa kufupisha, Sodoma tunafahamu kwamba iliteketezwa kwa moto kutokana na uovu ambao ulifanyika katika Sodoma na Gomora, ile miji miwili. Hawa malaika Mungu akaona kwamba hapana, aweze kuteketeza hiyo miji ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo wale malaika wakati wanakwenda, Ibrahimu aliwaona akawalaki, tuache hivyo mpaka yale maelezo ambayo Ibrahimu aliyasema, tuache tusiende huko kote. Lakini hawa malaika wakafika nyumbani kwa Lutu jioni. Lutu akawaona, akawakaribisha, akawasihi waingie nyumbani mwake kwamba waweze kupata chakula pale, waoge na walale, na kesho waendelee na safari. Wakakataa, lakini akawasihi wale malaika wakaingia pale nyumbani kwa Lutu. Lakini watu wa Sodoma walipojua kwamba kuna watu wameingia pale kwa Lutu, wakaenda kufanya vurugu, kuambia Lutu watoe hao watu uliowaingiza huko. Wakaanza kufanya fujo, vijana kwa watu wazima, wakisimama mlangoni kwa Lutu. Lutu akawa anawasihi, jamani, waacheni hawa wageni. Lutu akawa anataka kutoa binti zake wawili ambao hawajajua mume, kwamba mimi niwatoe hao ili muwashughulikie vile, muwafanyie vile mnavyopenda, lakini hawa wageni walioko hapa ndani msije mkawafanyia kitu chochote. Wakawa hawataki. Baadaye wale malaika waliingilia kati, wakamuingiza Lutu ndani na kufunga mlango, mpaka wale watu wakapewa upofu, wakapasa wakashindwa wakatawanyika. Lakini malaika wakawaambia kwamba Lutu, toka wewe na familia yako na mke wako na binti zako, mtoke, maana tutaiangamiza Sodoma. Walipochelewa wakatolewa, lakini wakapewa sharti kwamba msigeuke nyuma, nendeni, atakayegeuka nyuma atakuwa nguzo ya chumvi. Lutu na mke wake na watoto wao wawili wakawa wanakwenda, wanaondoka Sodoma. Ni kama mimi naona ule Usodoma uliweza kuwameza meza kidogo yale maovu, maana walijiongeza hema yao karibu na Sodoma, wakaanza kwenda. Haya ni mawazo yangu, najiongeza, haijaandikwa kwenye Biblia. Inawezekana kwamba labda Lutu alisema, jamani, mbona sisikii nyayo za mama? Mbona nilikuwa nazisikia lakini sizioni? Atakuwa amegeuka nyuma. Wanangu, mnazisikia nyayo za mama yenu? Mimi sisikii, baba sisi hatusikii. Jamani, hivi ikoje? Lakini wanangu, twendeni tu sisi tusigeuke nyuma. Mwanamke yule akageuka nyuma, mke wa Lutu akageuka nguzo ya chumvi. Lutu akaendelea na safari na binti zake. Lutu naye huo Usodoma sijui ulikuwa umemkaribia sana, akaenda akakaa kwenye pango yeye na watoto wake wawili. Na akasema huyu ndiye Usodoma ulimchukua chukua sana. Wewe na mabinti wale mnaenda kaa kwenye pango kutafuta nini? Wakakaa kwenye pango. Kaa kwenye pango, kwenye pango, kwa sababu Usodoma ulikuwepo. Wale mabinti wakaona baba katuleta pangoni, Tunaishije? Tutaolewa na nani pangoni? Mama wa kiwango cha kati hawezi kusaidia hata mabinti zake. Maana kama mke wa Lutu asingetamani Sodoma kugeuka nyuma, yeye ndiye angekuwa msaada kwa mabinti, kwa watoto wake na kwa mume wake. Yeye ndiye akawa wa kwanza kugeuka. Yule mkubwa akamwambia mdogo wake, sasa sisi hapa hatutakuwa na uzao, baba ndiye akatuleta pangoni, tutaendelea kukaa pangoni. Huyu mzee tumshughulikie tuli tuzae naye. Si mama umeshindwa na safari, mama uko kiwango cha kati, unafikiri familia yako itakuwaje? Unafikiri kanisani kutakuwaje wakati unategemewa uombe kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume? Wewe ni mtumishi, Mungu amekuita wewe mwanamke. Yule mkubwa akafanya taratibu, akamnywesha babake kileo, baba akalewa, binti akaingia ndani kwa baba yake, akaendelea na shughuli. Sisi ni watu wazima, tunafahamu na tunasoma hayo maandiko. Akamwambia mdogo wake, mimi nimemnywesha baba na nikaingia na shughuli ikaendelea, tumnyweshe na wewe uingie. Wakamnywesha tena, mdogo naye akaingia, na wote walipata ujauzito wale mabinti, wakazaa na baba yao. Shida mama, kiwango cha kati. Kiwango cha kati sio muombaji. Kiwango cha kati hasomi neno. Kiwango cha kati hajali, hata akiwa ibadani hajui kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kiwango cha chini na cha kati bado inaendelea, anaweza akakaa nje na anapiga stori kabisa, hana habari. Mwingine yumo humu ana mtoto, yeye anacheza tu na mtoto hapa, anacheka na mchekesha mtoto. Nyinyi mnasikiliza neno, yeye anacheka tu na mtoto. Shida ni kiwango cha chini na kiwango cha kati. Hivi mtoto si uko naye tu nyumbani, kanisani ndio umeona kwa kumchekesha chini chini na kumcheka, yaani huna habari kabisa mtoto. Mtoto pia ni baraka kutoka kwa Mungu. Vile unavyoendelea na Mungu ndivyo utakavyomlea mtoto wako vizuri. Kama ambavyo semina yetu tumefundishwa hapa, tumefunguliwa kwa habari ya mama wa Musa alivyoweza kumlea Musa. Unafikiri alikuwa anamlea kizembezembe yule? Alipewa mnyonyesha, lakini ni kwamba alikuwa anajaza neno la Mungu kwamba wewe Musa, wewe ni mtoto wangu, wewe ni Mwebrania, wewe ni taifa la Mungu, wewe sio Misri. Kiwango cha kati hatuwezi kupenya. Nikawaambia pale Singida, nikaambia nilipokuwa kiwango cha chini, nikaambia viwango vya chini hata katika kusafiri vipo viwango vya chini. Nikaambia nilikuwa naonyesha yuko safiri na treni ile sijui daraja la ngapi, tunakaa tunaangaliana hivi, kiwango kile cha chini, tunakaa tunaangaliana hivi. Lakini siku moja nikasafiri na hiyo hiyo treni, nikapanda panda kwa kiwango, sikwenda kwenye ile behewa tunaloangaliana hivi. Nikaenda lile la kulala, tunakuwa watu wanne, kuna vitanda, nikakaa comfortable vizuri. Lakini pia nishasafiri na malori sijui manini. Kuna ile treni ya zamani tulikuwa huko kwetu vijijini tulikuwa tunaita gari moshi. Hilo. Ile wakati fulani nikawa kapanda mabasi. Si nimeambia nimekulia vijijini. Vijijini kuna mabasi mazuri eti. Nyie Singida hapa si mabasi mazuri hapo, si mko mjini. Nendeni kule vijijini, mkienda mkirudi kule tulikozaliwa kwa asili yetu, kuna magari mazuri kule. Si ndio yaliyotukuza hayo. Sasa nilikuwa nasafiri na yale na mimi niko kijijini. Sasa nilipokuja kuolewa nikaletwa mjini kidogo, siku moja nikapanda panda kabasi kazuri. Sasa kumbe kuna mabasi mazuri. Sasa tumeendelea, siku moja nikapata safari ya kwenda Dar es Salaam. Nilikuwa sijui da, mimi nasikiaga tu da da da, sikujui. Nikawa nakutamani.
Siku moja mume wangu akaniambia tutaenda Dar es Salaam. Sikulala. Shida nini? Kiwango cha chini. Sikulala. Kila saa mimi naamka naangalia saa. Kila saa naamka naangalia saa. Alafu hela yenyewe kwanza hatuna. Lakini mume wangu akajipiga piga akaenda akapata kabasi kazuri. Wakati huo metro ndio zilikuwa zinaonekana basi nzuri, afu wanatoa huduma ya soda. Sijawahi kupanda metro, sijawahi kupanda basi ambayo inatoa soda. Nimekaa kwenye siti, pipi zikaja, sikuchukua. Ninaogopa kwamba hizo zinajua zinauzwa na mimi sina pesa. Pesa yangu imeishia kwenye ile tiketi tu. Yule mhudumu akajua labda hataki pipi, sikapita. Napiga miayo, safari imekuwa ngumu wapendwa. Dar es Salaam nakupenda nikakuona, kitu sina hata mia mfukoni. Baada ya muda mfupi mhudumu akaanza kupita na soda. Anagawa soda, watu wanafunguliwa soda. Unataka soda aina gani? Ndio anataja. Mimi nilikuwa mpenzi wa Coca. Soda zikafika kwangu. Kiwango cha chini kina aibu vibaya. Mhudumu anapita, unakunywa soda gani? Sina pesa. Hey. Wakati ule sasa singeweza kuniita mama, wakati ule ni dada, ni msichana. Dada, soda hizi ni haki yako. Hii ulishalipa kwenye tiketi. Nasema hapa tena pipi zangu. Kiwango cha chini kinavyosumbua, nataka kudai mpaka pipi. Kiwango cha chini akitoa sadaka, sadaka yangu imeendaje? Hasibu anaposimama kwenye baraza, anapotutajia, anapotusomea, hapo sielewi, hapo sielewi, yuko hivi kabisa. Hapo sielewi, kututolee ufafanuzi mzuri. Shida kiwango cha chini. Hivi wewe umetoa sadaka, una haja ya kuifuatilia? Unaifuatilia wewe, si ulishampa Mungu? Kama kuna mtu anayemtumia vibaya, acha akutane na Mungu wake. Wewe umetoa iliyo halali kwa Mungu wako, kwisha, umemaliza. Siku moja nikapata tena safari. Hiyo ikawa kubwa kubwa. Sisafiri na treni tena. Sisafiri na lile basi la ngongongo. Sisafiri na luxury tena, ile ya kupewa soda. Nikawa nasafiri usafiri wa angani, lakini sio na umbo wapendwa. Nikaanza kupanda kiwango, lakini ushamba ni ule ule, maana ndio mwanzo mwanzo. Sikulala tena, naenda Ulaya. Utataka uende utangazie huko, yaani wakitoka majirani utawaambia ninaenda Ulaya baada ya muda mfupi. Kuaga siku hiyo kunakuwa ni kwa style. Nikawahi, safari ni Jumapili jioni. Mimi nimeondoka nyumbani sijui ni Alhamisi, naenda wapi? Shida kiwango cha chini. Niende Kariakoo na mimi nikatafute kiatu angalau cha mchuchumio, nikatafute sanduku kubwa, nikatafute nguo na mimi angalau nilipuke naenda Ulaya. Nikaenda Kariakoo, nunua msanduku mkubwa hivi. Unajua kwenye ndege napo kuna kilo. Ukifika mzigo wako usifikiri utaingiza tu mzigo kama kwenye basi. Utakuta mizani pale lazima upime kilo. Safari za mbali kuna kilo nyingi, lakini safari za karibu nazo kilo zake pia zinakuwaga chache. Jioni niko kwenye foleni ya daladala. Kila daladala za Dar es Salaam zikija jioni zimejaa na msanduku. Mama, nafasi hamna, sanduku lako huko. Daladala inakuja mama, nafasi hamna, kaa pembeni. Nilikaa stendi mpaka sijui saa 3 saa 4, wale wafanyakazi najua Dar es Salaam sasa wanaanza kupungua pungua. Ndio mimi na msanduku wangu.
Jumapili, siku ambayo tunasafiri, tumeenda kanisani asubuhi, tumeenda kurasini pale kwenye ibada. Mimi kila saa jicho liko kwenye ile simu ya ukutani pale, na saa niliyonunua jana Kariakoo. Mhubiri hapa atasimama saa ngapi? Tutachelewa, niko na wenzangu fulani. Nikamwambia wenzangu twendeni, muda umefika. Ndio mhubiri kwanza amesimama kwa muda mfupi, tutachelewa na wote tuwashamba, si wote tuko kiwango cha chini. Hao tukatoka. Tukakuta tumepikiwa chakula pale, utakula. Mtu wa kiwango cha chini akiwa na jambo ni mshamba kupitiliza. Hatutakula, hatutakula, hatutakula. Ingia oga tena, oga oga, makeup kwa wingi walionazo. Mimi sina, naenda chumbani, naomba makeup. Naenda Ulaya, naenda Ulaya. Tukatoka na misanduku yetu tukaingia kwenye gari pale center tukachukuliwa. Hao. Hivi wewe safari ya saa 11 jioni unaenda airport saa 6. Basi una matatizo. Tumekaa. Njaa zikaanza kuuma, pesa hatuna. Tukaanza kukumbuka ubwabwa tuliouacha. Pale hata soda wewe wa kiwango cha chini huwezi nunua maana iko juu. Kafika muda wa kuingia kwenye ndege sasa. Tukaanza pale mambo ya cheki pale, tukamaliza, tukaenda. Nikaanza, ninafurahia kwenda Ulaya. Huko kwenye ndege hivi hatutaanguka jamani. Hivi hatutaanguka. Yaani kiwango cha chini kinasumbua sana. Tunaenda tukafika tukakaa. Ndege inaanza kuinuka pale. Anza matangazo, Sijui rubani wetu nini na nini, kwenye ndege yako ulipokaa chini ya siti yako kuna boya, kukitokea matatizo vaa hilo boya lako. Nikatamani nishuke tena. Tulia, tukatulia. Ndege ilipoanza kuruka hivi na moyo ukaruka. Ilivyokuja kushuka hivi na moyo ukashuka. Kwenye ndege ni masaa mengi. Hiyo nchi tuliokuwa tunakwenda ni kama haya masaa 12 mpaka masaa 13. Lakini tulitua nchi fulani, acha sikwambie tulitua wapi na nilikuwa naenda wapi, hiyo itakusaidia. Watu wanakwenda kujisaidia. Mimi naona nikiinuka nitaleta majanga, ndege itaanguka. Unaona shida ya kiwango cha chini. Yaani wewe unaona kabisa wenzio wanainuka, wanakwenda, wanajisaidia, wanarudi, hakuna madhara. Lakini mimi nikitaka kuinuka, ndege itaanguka. Kiwango cha chini kinasumbua kupitiliza. Kiwango cha kati kinasumbua kupitiliza. Tutoke kwenye hivyo viwango. Mungu atupe neema tutoke. Mungu wetu asifiwe. Jamaa, unakuta kiwango cha kati, mke wa Ayubu akasababisha watoto kuzaa na baba yao, kaleta laana katika uzao ule. Mtoto anaozaa na baba yao. Mama ni kiongozi, mama ni mlezi wa familia, mama ni mlezi wa kanisa. Lakini pale atakapotoka katika kiwango cha chini na atakapotoka kiwango cha kati, atakuwa ni mama wa kutegemewa. Naomba kwa dakika 6 nimalize. Chakula ni saa ngapi? Labda sijajua ratiba ikoje, sijasoma ratiba. Kama kuna mapumziko ya chakula ni saa ngapi ili tuweze kwenda na muda vizuri. Mtunza wakati tafadhali. Nani anatunza muda? Wakati wanaangalia, twende kiwango cha tatu. Kiwango cha tatu ni kiwango cha juu. Tumeandika kiwango cha juu. Katika kiwango cha juu tunamkuta mwanamke mwingine. Tunamkuta mwanamke anaitwa Hana. Soma katika ile sura ya kwanza ukianzia mstari ule wa kwanza na kuendelea, ukisoma sura ile Utapata hizo habari, utapata hizo habari za mwanamke huyu Hana, kama jina lake linavyosema Hana, na kweli hakuwa na mtoto huyu mwanamke. Lakini huyu Hana hakuwa kiwango cha chini, Hana hakuwa kiwango cha kati, Hana alikuwa kiwango cha juu. Mwanamke yoyote akiwa katika kiwango cha juu kuna mabadiliko. Kama vile mtoto akiwa mkubwa kuna mabadiliko. Mtoto akiwa mkubwa hawatapigana pigana na kufinyana pale nyumbani. Mtoto akiwa mkubwa ataoga mwenyewe, atajifulia mwenyewe, na unamkuta yuko smart kwa sababu yuko kiwango cha juu. Hafuliwi tena. Shuka zake hazifuliwi tena na mama. Ni yeye ataona shuka zangu zimechafuka, atafua, atasafisha chumba chake, kwa sababu tayari ni mtu mzima, anaweza kujitegemea. Kwa hiyo tunamkuta Hana naye anakutana na changamoto ya kutokuwa na mtoto. Hapo kuna mwanamke mmoja nimemwacha hapo katika kiwango cha chini, kile kiwango cha kwanza. Acha nimtaje, unaweza ukaandika, tunafikiri ni Mwanzo 16 kama sikosei. Mwanzo 16, unaweza ukaandika Mwanzo 16 pale kwenye kiwango cha chini. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6 utakuta hizo habari. Utakuta hizo habari ambazo zina mtaja mwanamke huyu Sara. Sara pia wakati hajapata mtoto alimchukua mfanyakazi wake Hajiri akampa Ibrahimu, kwamba Ibrahimu amuingilie Hajiri ili waweze kupata uzao. Na baadaye Sara akampa sitasikika huko, tuendelee. Yesu asifiwe. Amina. Huyu Sara pia alipokutana na hiyo changamoto akamwambia Ibrahimu mume wake kwamba amchukue mjakazi wao Hajiri ili wajipatie uzao huko. Akamshawishi Ibrahimu, Ibrahimu akamchukua Hajiri akaingia nyumbani kwa Hajiri, akaweza Hajiri akapata ujauzito, akaweza kumzaa mtoto ambaye ni Ishmaeli. Mpaka leo ndio kumekuwa na masumbufu, na hao watu wa hivyo wamekuwa wakitusumbua kwa sababu ulitokea ni uzao kwa baba yetu Ibrahimu. Lakini baadaye Sara tena akamwambia Ibrahimu mfukuze, wakati anamfanyia mtoto wake Isaka sherehe, akaona Ishmaeli anafanya zihaka, akamwambia mfukuze. Ukisoma Mwanzo 21 hapo unaweza kuandika Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12, unaweza ukapata hizo habari. Ibrahimu akalazimika kumuondoa Ishmaeli na Hajiri pale nyumbani. Unaona mwanamke wa kiwango cha chini alivyokuwa na usumbufu. Anamsumbua Ibrahimu aingie kwa Hajiri, alafu anamsumbua tena mfukuze, anatoka. Unaona Raheli. Yakobo anafika wakati wa kuondoka nyumbani. Yakobo anataka kuondoka kwa Labani. Amesikia watoto wa Labani wakizungumza vibaya, anawaita wake zake kwamba mimi mnafahamu nimetumika kwani nilikuja sina kitu, lakini nimefanya hivi, nimefanya hivi kwa baba yenu, na nimekuta hapa labda mifugo ni michache, lakini baba yenu alichonacho mimi nimeshirika, jua mvua vilikuwa vya kwangu, na mimi hizi nilizopata ni halali yangu. Amenidhulumu mara kadhaa baba yenu, na mimi nimekuwa kimya, lakini sasa ninataka kurudi. Akachukua wake zake na hao watoto wanaondoka, lakini huyu Raheli Kwa sababu yuko kiwango cha chini, bado anachukua miungu, anaondoka na miungu ya babake. Ona kiwango cha chini na cha kati kilivyo na usumbufu. Mtu wa kiwango cha chini ataokoka, lakini bado anaipenda dunia, bado anataka mambo ya duniani. Kwa hiyo hatutakiwi tutoke hapo, na Mungu atusaidie. Hiki kiwango cha tatu cha huyu mwanamke, ninampenda huyu mwanamke, mwanamke wa kiwango cha juu. Hata anapopita katika changamoto, yeye huwa anamwangalia Mungu katika changamoto anazopitia. Anakutana na changamoto ya kutopata mtoto, anakuwa na mke mwenzie Penina. Penina anamsema Hana vibaya, anamsema Hana vibaya. Biblia inasema kwamba akawa anamchokoza Hana siku kwa siku, anamchokoza huyu Hana. Lakini Hana hakuwa na majibu mabaya, hakutaka malipizi kwa mke mwenzie Penina, kwa sababu yuko kiwango cha juu. Mungu asifiwe sana. Mwanamke wa kiwango cha juu hakwazi wenzie. Mwanamke wa kiwango cha juu huwa hakwaziki. Mwanamke wa kiwango cha juu halilii. Mwanamke wa kiwango cha juu ni wa kutoa sadaka. Mwanamke wa kiwango cha juu anajua kusoma neno. Mwanamke wa kiwango cha juu hatishi wala haogopi changamoto. Anamjua Mungu wake tu, aliyemwamini kwamba huyu ndio anaweza kunivusha katika hii changamoto. Kwa hiyo Hana akamwangalia Mungu katika hitaji lake, akawa akimuomba Mungu. Siku moja naye ikatokea labda changamoto kidogo ya kumtikisa kutokana na maneno ya mwenzie alivyokuwa anamchokoza. Akasikia maumivu, akaacha kula chakula. Lakini mume wake Elikana akamwambia Hana, kwani watoto 10 ni nini zaidi? Kwani ni bora kuliko mimi? Kula chakula, kwa nini unakataa? Kwa sababu yuko viwango vya juu. Akala chakula. Kiwa kiwango cha juu unakuwa ni mwepesi wa kusamehe. Hata mtu akikukwaza utakasirika kidogo, lakini unakuwa ni mtu wa kusamehe. Huna maadui kanisani. Huyo ni mwanamke wa kiwango cha juu. Lakini wa kiwango cha chini anakuwa na maadui. Hata saa nyingine ametoka kanisani hivi hataki kukusalimia, anakuona wewe ni adui tu. Hicho ni kiwango cha chini. Hana hakupata shida, akawa akimwomba Mungu. Walikuwa wanakwea mwaka kwa mwaka kwenda kufanya ibada huko na kutoa dhabihu zao. Mume wake Elikana alimpenda sana Hana, akawa akiwapa sadaka za kutoa Penina na watoto wake, lakini Hana akawa anampa mara mbili. Na kila walipokuwa wanakwenda ndipo Penina alipomchokoza Hana zaidi na zaidi. Hana akawa akiugua, akawa na uchungu wa kulia na kuomba mbele za Mungu, akaweka nadhiri kwa Mungu. Si vibaya pia wakati mwingine kuweka nadhiri kwa Mungu, lakini ukiweka nadhiri iondoe, kama Biblia inavyosema. Wakati fulani acha kushuhudie kidogo. Wakati fulani na mimi niliwekaga nadhiri kwa Mungu. 21, ni 21. Corona silikuja 22, ilikuja 20 na 21. Ile 21 nikapatwa na corona. Usiniogope, nilishapona mimi, Yesu alinitetea. Wengine wanasemaga ni ugonjwa wa kimapepo. Watu walisema mengi tu. Sema mtu anayepata sijui corona, mwingine sijui haombi, sijui hana Mungu. Haya, tuache kila mtu na imani yake. Lakini mimi nilipata hiyo changamoto. Ugonjwa huo ambao uliweza kuwaua wengine, mpaka wachungaji wengine walikufa. Lakini Mungu alinitetea akaniponya. Wakati nimeanza kuumwa sikujua kama nimepata corona. Alichoma sindano fulani hivi kwamba za kukata maumivu. Yale masaa 8 yakiisha, maumivu yako pale pale. Usiku silali. Siku moja nikawa nimechoka, nimechoka. Kaamka asubuhi tukaenda hospitali wakanilaza.
Kaniwekea madripu, choma masindano, mimi sipati nafuu yoyote. Baba akaomba kwamba naomba nimchukue mke wangu turudi nyumbani. Tukarudi usiku, hali ikawa mbaya. Kasema sasa hali mimi niliyokuwa nayo, tulikuwa Tanga siku hizo. Tanga kuna ndege zinaruka kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam. Lakini hali nilionayo nisingekubaliwa kwenye ndege, labda nisafiri na daktari. Kwa hiyo ikabidi tuondoke tu na gari. Kafika nikapelekwa hospitali moja ya Aga Khan, maana hospitali ya Aga Khan kubwa sana pale Dar es Salaam. Kwa hiyo makao makuu wakafanya mawasiliano na ile hospitali pale, angalau nikifika nipokelewe haraka na nifanyiwe huduma haraka sana. Nikafika nikapokelewa, madaktari wale wakaanza kunifanyia vipimo. Fanya vipimo, fanya vipimo, fanya vipimo, mara X-ray, mara sijui, yani ni vipimo, vipimo vingi. Basi lakini wananipa huduma. Daktari, hakuna daktari, sikubaki mwenyewe kipindi hicho. Yaani saa nyingine wanakuja madaktari hata wanne watano, wakipungua wengine, lakini daktari wawili wanabaki pale au mmoja. Sikuachwa hata dakika peke yangu. Wao wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Baadaye kafika usiku, wako wananipa huduma kwanza ndogo ndogo tu. Baadaye kafika usiku. Wakati huo sasa nimeenda na mume wangu, alafu niko na binti yangu. Wakawa wamewekwa tu kwamba nyinyi msiingie. Baadaye wakaniambia, sasa Christina, tunataka tukupe majibu yote ya vipimo ambavyo tumekufanyia. Hawa uliokuja nao ni nani na nani? Maana tulikuwa na dereva na huyo binti yangu na mume wangu. Nikamwambia mimi hapa niko na mume wangu na binti yangu. Akasema basi tunamuita mume wako ili asikie. Nikamwambia sawa. Baba akaja akaanza kusoma vile vipimo. Mwisho akasema Christina ana corona. Akatupa masharti yao pale. Ninachomshukuru Mungu kwa kukata, sikupata hofu. Nikamwambia Mungu kwamba mimi sitaogopa kwa sababu wewe uko pamoja na mimi. Lakini nikamwambia Mungu, ukiniponya mimi na mimi nitakutolea sadaka. Nikaitaja sadaka moyoni mwangu ambayo nitamtolea Mungu, na mimi nikaweka nadhiri yangu. Nikahudumiwa, nikatoka pale, wakawa wanasema kwamba nitengwe, lakini mimi familia yangu haikunitenga. Ila hiyo sasa ni imani yetu, wewe usije ukaichukua. Mume wangu akasema mimi sitakutenga, na wanangu akasema mama, hatutakutenga. Kwa hiyo wakawa wananihudumia. Tukakaa pale Dar es Salaam, sisi tuna miji miwili kama nilivyowaambia. Tukakaa pale, tukakaa mpaka nikaanza kurecover vizuri. Tukasema ngoja turudi Tanga. Tuliporudi Tanga, kwa sababu kanisa walikuwa wanaomba, baba mimi nikamwambia baba, usiwaambie kanisa kwamba mimi nimepata corona, tuache kwanza. Tuliporudi baba akawaambia tu kwamba tumerudi na mama amerudi, tunashukuru kwa maombi, anaendelea vizuri, lakini tunaomba kwa sasa hivi msifike nyumbani kumuona, kuna masharti ambayo daktari ametoa, atakapoisha basi mtamuona. Kwa sasa daktari wamesema kwamba aachwe apumzike tu kwanza. Akasema sawa. Japo kuna wachache walikuwa wanachomoka chomoka kuja kuniona wananiibaiba, lakini Mungu aliniponya. Ila ni ugonjwa mbaya sana, una maumivu ambayo siwezi kuyaeleza, lakini ashukuriwe Mungu alinitetea. Nilipopona Jumapili ambayo nilikwenda kanisani, Nilienda na ile nadhiri yangu ambayo nilikuwa nimemwahidi Mungu. Nikaweka pesa yangu kwenye bahasha. Na niliangalia madhabahuni kwamba kuna nini, nikaona kuna upungufu wa maiki. Tukanunua maiki 4 na baadhi ya vitu vidogo vidogo pale kwenye mziki, tukaja navyo madhabahuni. Nikawaambia, wapendwa wangu, tunashukuru Mungu. Mimi nilipata tatizo la kuugua, mnafahamu na mmekuwa mkiniombea, lakini mimi nilipatwa na corona, ndipo kanisa lilipojua. Nikamwambia, lakini Mungu ameniponya. Nimekuja na sadaka ya shukurani mbele za Mungu, na ninatoa vitu hivi kwa waimbaji hapa, vifaa vya kanisani, wanamuziki, vitatumika hivi mbele za Bwana. Na pia nina sadaka yangu hii, ninaiondoa nadhiri yangu ambayo nilimwekea Mungu kwamba utakaponiponya na mimi nitasimama madhabahuni pako nikikushukuru kwa sadaka kidogo ambayo nitakuwa nimeipata. Nikawaambia kanisani kwamba naomba mniunge mkono tutoe sadaka, maana ningekufa wapendwa, simngetoa mchango nyinyi, afu simngekula ubwabwa, mngekula ubwabwa huko mnalia mama mchungaji wetu, lakini ubwabwa unaenda tu, unaenda tu. Sasa mngetoa sadaka kwa maumivu, lakini leo mnaweza kuja kutoa sadaka kwa furaha. Wapendwa wangu, njoni tusimame wote tutoe sadaka. Kanisa walitoka wakaungana na mimi kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa lile ambalo amenitendea. Kwa hiyo mwanamke huyu akaweka nadhiri yake kwa Mungu kwamba Mungu, utakaponipa mtoto, huyo mtoto nitamtoa kwako siku zote za maisha yake, akutumikie wewe. Walipopanda mlimani, yule mama alikuwa akienda kule, midomo yake tu ndio ilikuwa ikionekana kama ikinena, sauti isisikike. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Eli. Eli akamzania yule mama amelewa, amekunywa kileo, akamwambia achilia mbali divai yako hiyo. Lakini yule mama akasema, hasha bwana wangu, mimi sijanywa hiyo divai, sijanywa kileo chochote, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu, nina maumivu, sina mtoto. Nimeumimina moyo wangu kwa Bwana ili asikie hitaji la kupata mimi mtoto. Mwanamke wa kiwango cha juu. Huo ni wewe hapo una hitaji lako, umekuja humu kanisani, mchungaji akwambia wewe mbona kama mlevi, achilia mbali ulevi wako hapo, utapakanyaga hapo. Wa kiwango cha chini, wa kiwango cha kati. Utasema kweli mchungaji? Mchungaji hana hekima yule. Sijawahi kuona mchungaji kama yule. Niambia mimi eti ni mlevi na ananiona kabisa mimi naendaga pale kanisani. Huyu kweli hana macho ya kiroho. Acha tu nikatafute wenye macho ya kiroho, hawataniona tena pale kanisani. Huyo ni wa kiwango cha chini na kiwango cha kati. Mwanamke wa kiwango cha juu hakwaziki wala hakwazi. Anamjua Mungu wake kwa kila analopitia. Ndio huyu mwanamke Hana ambaye tunamsoma habari zake. Eli akamwambia nenda na Mungu akujalie haja yako. Kama mama uko kwenye maombi umeumimina moyo wako mbele za Bwana, nenda na Mungu akujalie. Wakala wakanywa, wakarudi. Mungu akamkumbuka Hana. Hana akapata ujauzito. Hana akazaa mtoto, akamwita jina lake Samueli. Mume wake wakati wanapanda tena wanakwea kwenda kutoa dhabihu zao, akamwambia mimi sitakwenda. Nilishasema kwamba mpaka mtoto atakapoacha maziwa Mimi na mimi ndipo nitakapokwenda na nitamuacha huyu mtoto huko siku zote za maisha yake, nimempa Bwana huyo mtoto. Akabaki, ikafika wakati mtoto akaacha kunyonya. Mwanamke huyu akawa sasa aende akatoe nadhiri yake mbele za Mungu akiwa na mtoto Samueli, lakini akaenda na sadaka ya shukurani kwa Mungu. Mara ngapi Mungu anakutendea umeshindwa kuja na kitu mkononi mwako kwamba Mungu umenitendea hili. Wakati fulani nikawa nimeenda kufanya ibada mahali fulani, nikaipenda hiyo familia, akasema hao wamemfahamu Mungu. Unajua ukimfahamu Mungu huna shida na Mungu. Wakasema, wakasimama mbele mume na mke na mtoto mdogo ambaye ndio walikuwa wamempata na wana katoto kingine. Wakasema, mume akasema kwamba sisi wakati mke wangu ni mjamzito alipata changamoto kubwa sana. Daktari akasema huyu itabidi afanyiwe operation, sijui akataja sijui ni milioni na sijui milioni 2 nini, yani matibabu yake yalikuwa yanaenda kama kwenye milioni 2 hivi, kwamba wazitoe hizo mke wake apate huduma hapo, afanyiwe operation kwa ajili ya mtoto. Na wakawa wameziandaa hizo pesa kwamba wakati wote atakapo hali ile itakapokuja kufanyiwa operation aweze kufanyiwa. Lakini wakaleta hitaji kwa watumishi wa Mungu na kanisa. Watumishi wa Mungu wakaomba, kanisa la Mungu likaomba. Yule mama ikafika wakati wa kujifungua, akajifungua bila operation. Mungu akawa ameondoa lile tatizo. Wakasema hii pesa tulikuwa tumeiweka kwa sababu ya wewe matibabu yako, lakini Mungu ameepusha, twende tukatoe shukurani kwa Mungu. Unaona, mtu wa kiwango cha juu, mtu wa kiwango cha juu anapomjua Mungu wake hana shida yoyote. Wakasema sisi hizi pesa tungempa daktari, lakini Mungu ametuponya, ametutetea. Kwa nini tule hizi pesa? Acha tuzilete kwa Mungu. Bahasha iliyonona wakaiweka madhabahuni kwa Mungu. Hicho ni kiwango cha juu cha mtu kumjua Mungu. Hana akachukua ng'ombe watatu, Hana akachukua efa ya unga, Hana akachukua chupa ya divai na mtoto Samueli, wakaenda kule hekaluni ili aweze kumwacha mtoto Samueli. Wakaenda kule, akamwambia Eli, mtumishi wa Mungu, mimi ndio yule mwanamke ambaye midomo yangu tu ndio ilikuwa ikionekana, sauti haikusikika. Bwana alinijalia kunipatia mtoto kama tamko lako lilivyosema, enenda na Mungu akujalie. Kweli Mungu alinijalia kupata ujauzito na sasa nina mtoto huyu. Lakini hakwenda mikono mitupu. Alikuwa na ng'ombe watatu, alikuwa na chupa ya divai na alikuwa na efa ya unga, akawa amepeleka mbele za Mungu au mbele ya watumishi wa Mungu. Huyo ni mwanamke wa kiwango cha juu. Na huyu mwanamke kila mwaka alipokuwa anakwea, hakukwea na kwenda kutoa tu ile dhabihu, bado alibeba mavazi ya Samueli. Maana alimwacha Samueli pale akiwa bado kijana mdogo, akamwacha Samueli. Na ukifuatilia maombi ya Hana, ni kama yeye alikuwa anaomba mtoto, hakuomba watoto, si ndio? Ni kama alikuwa anaomba mtoto. Mungu utakaponipa mimi mtoto nitamtoa. Hakusema watoto. Lakini Mungu alikuja akampa Hana uzao wa watoto wengine tena. Hana akawa anakwea na mavazi kila mwaka, akienda alikuwa anatengeneza mavazi, anambebea Samueli kwamba huyu Samueli ni mtoto wangu, lakini Samueli nimemtoa kwa Bwana, nimemwacha hekaluni amtumikie Mungu, inapaswa mimi niendelee kumtunza Samueli. Kwa hiyo akawa anamtunza Samueli Kwamba ni mtumishi wa Mungu, maana amemwacha pale amtumikie Mungu siku zote. Wamama tu walezi wa watumishi wa Mungu. Tunaweza tukawalea kwa njia ya maombi, kwa kuwaombea. Tunaweza tukawalea kwa mali zetu, kwa vile ambavyo Mungu anatubarikia, tunaweza tukaja navyo katika madhabahu za Mungu na Mungu akatubarikia. Naomba tusimame tumshukuru Mungu, maana ni saa 8 sasa inaenda na nusu. Naweza simama pale ulipo kama huna shida yoyote. Muombe Mama Askofu aje ashuhudie.